Vijana ria, vijana, wazee tilim, wazee tialala. Mama, wewe ni mama unapiga kijana. Asanteni sana. Watu wa Kawangware mpo? Watu wa Kawangware mpo? Wangapi wanafurahia kutukaribisha siku ya leo? Asanteni sana. Mimi niko na mambo machache, na la kwanza tunasema ni ya kwamba baada ya baba ni na ni babu kwa sababu, na bila babu kuna ta. Asanteni sana. Sasa nataka niwaelezee hivi wananchi wa Kawangware hapa Dagoretti North, nataka niwaulize yule mama ambaye anauza kwenye ile duka, yule kijana ambaye anaendesha bodaboda pale, yule mzee wangu ambaye anaenda kwenye jua kali, niwaulize moja, umeona Broadbase nyumba yako? Broadbase umelipia fees, biashara yako imeinuliwa, kijana wako anaenda shule, pesa ya matibabu umepata. Kwa hivyo Broadbase ni bu, Broadbase ni bu, Broadbase ni bu. Jambo la pili, hawa wadozi wetu ambayo wako juu hapa wanatuambia kila siku ya kwamba sisi ni watoto. Babu Owino ako na watoto wangapi? Na anataka aongeze wangapi? Huyo ni mtoto. Mtoto mwenye anaweza pata watoto ni mtoto. Saa ya vita babu ni mkubwa, saa ya kuingizwa jela babu ni mkubwa, saa ya kumeza tear gas, saa ya maandamano, saa ya chakula, saa ya chakula. Jamani, hiyo ni ungwana. Nataka niwaelezee hivi, kijana wetu, vijana ria, kijana anatoka asubuhi mapema, anaenda kuendesha bodaboda yake ili bibi apate chakula. Mama anatoka asubuhi, anaenda kuuza mboga ili apate karo ya shule. Baba yetu anaenda kwenye mjengo ili apate kodi ya nyumba, kisha anarudi jioni, wakisharudi hakuna pesa. Mtoto anakuangalia kama mzazi, bibi anakuangalia kama mwanamume, wanakuuliza maswali lakini hauna jibu, hauna pesa. Pesa hakuna kwa sababu serikali imemaliza pesa yo. Tunapata wananchi wa Dagoretti, wananchi wa Dagoretti hawana kazi, gharama ya maisha iko juu, kuna shida hapa nchini, kisha wanakuambia kwamba. Nataka mnisikie warembo, warembo hai, warembo hai, nataka mnisikie hapa vizuri. Kijana hapa Kawangware anaweza tamani kufa, lakini huyo kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo, kwa sababu hana kazi, gharama ya maisha iko juu, ushuru iko juu, corruption iko juu, na serikali iko wapi? Chini. Sasa wakikwambia tupiganie haki yetu, wanasema raundi hii hakuna maandamano. Wacheni niwaulize, tulipokuwa tukifukuza wazungu kutoka Kenya, si kulikuwa na maandamano? Si maandamano nilifukuza wazungu? Tukitaka multi-party 1992, si maandamano nilileta multi-party? Kutoa Moi si ilikuwa ni maandamano? Ili baba salamiane na Kibaki, si ilikuwa ni maandamano? Ili baba salamiane na Uhuru, si ilikuwa ni maandamano? Ili baba salamiane na Ruto, ilikuwa ni nini? Ili ushuru kuongezwa, si ilikuwa ni maandamano ya majenzi? Kwa hiyo maandamano ni mbaya ama ni mzuri? Maandamano ni mbaya ama ni mzuri? Maandamano ni mzuri kwa sababu maandamano imetuletea mabadiliko. Na mwisho, tumeambiwa na wadosi juzi jana walipokuwa kule Nyanza kwamba ati wanataka kutupeleka Singapore. Baba amemtumia mtoto. Baba hajatumia Ida ndoto, wewe baba anakutumia ndoto kama we ni nani? Alafu kama mtoto wa baba mwenyewe, kama mtoto wa baba mwenyewe Winnie Odinga hawezi pewa kitu kwa chama ambayo baba ndiyo founding member na ametengeneza chama kwa miaka 20. Winnie hawezi pewa kitu, mtoto wa baba. Wewe utapewa nini? Wewe utapewa nini? Kama Winnie hawezi pewa, wewe utapewa nini? La mwisho, tuliambiwa tunaenda Singapore. Musa alituacha tukiona Kana, si ni kweli? Na Musa alisema Joshua ndiye anatupeleka wapi? Do you want a weaker Joshua or a stronger Joshua? Do you want a weaker Joshua or a stronger Joshua? Do you want an older Joshua or a younger Joshua? Kwa hivyo tunasema Singapore hatuendi, lazima tubaki hapa Kenya tutatue shida zetu. Vijana pia, vijana la, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha mamwe, na tunaita NDC, tukiita NDC, haya pia hii sasa muhimu. Vijana ria, tunaita NDC. Kwa hiyo NDC, Babu Owino akishapata party leader, Babu Owino akishapata party leader, Babu Owino akishapata party leader, tunatoka broad government. Lazima tuwe na a presidential candidate kama ODM. Asante sana katibu.